Yeah, karibu sana kwenye simulizi hii nzuri na ya kusisimua, ya kutisha kiasi. Naamini utajifunza vitu vingi sana kupitia simulizi hii. Hii hapa ni Simulizi Tube. Subscribe ambaye ndio siku ya kwanza umeweza kukutana na simulizi hii. Zipo simulizi mbalimbali ambazo naamini kabisa utakwenda kufurahia sana simulizi hizi. Na siku ya leo tunakwenda kwenye simulizi nyingine, simulizi mpya, simulizi ambayo inaitwa Jini Linalotoa Utajiri. Usisahau kwamba comment yako ndio itafanya tuendelee. Simulizi inaweza kuwa imejitosheleza sehemu ya kwanza, lakini kama utapenda mwendelezo zaidi, utaweka comment yako chini ya video ili tukuletee mwendelezo wa simulizi. Twende moja kwa moja katika simulizi hii, Jini Linalotoa Utajiri. Kulikuwa na kijana mmoja kijijini aliyeitwa Bakari ambaye maisha yake yalikuwa ya dhiki kubwa. Alikuwa maskini kupita kiasi na mara nyingi alilala njaa. Wazazi wake walifariki akiwa mdogo na akawa yatima. Alijitahidi kuishi kwa kufanya kazi ndogo ndogo, lakini haijalishi alivyohangaika, maisha yake hayakubadilika. Siku moja akiwa amekata tamaa kabisa, Bakari aliamua kuzungumza na rafiki yake mkubwa Hasani, ambaye kwa mshangao wa watu wengi maisha yake yalibadilika ghafla. Hasani ambaye hapo awali alikuwa maskini kama Bakari, sasa anaishi kifahari akiwa na nyumba kubwa, magari na pesa nyingi za kutosha. Bakari alimuuliza Hasani siri ya utajiri wake, lakini Hasani alijaribu kukwepa swali hilo. Hata hivyo, baada ya kusisitiza sana, Hasani alikubali kufichua ukweli kwa sauti ya chini yenye tahadhari, akimwambia Bakari, utajiri wangu haukuja bure. Nilipata msaada kutoka kwa nguvu za giza. Kuna jini anayetoa utajiri, lakini malipo yake si rahisi. Ukichagua njia hii, maisha yako hayatakuwa ya kawaida tena. Bakari akiwa ameshikiliwa na tamaa ya kuondokana na umaskini, alimwomba Hasani amsaidie kupata jini huyo. Hasani alijaribu kumkataza, alimwambia kuwa kulikuwa na gharama kubwa ya kufanya mkataba na jini, lakini Bakari hakusikiliza. Basi safari ya kuanza kutafuta hilo jini ikaanza. Hasani alimpa maelekezo, akamwambia kwamba jini huyo anaweza kuitwa kwa kufuata taratibu maalum. Unahitaji kwenda kwenye msitu wa Kizinga usiku wa manane. Hakikisha huna hofu, kwa sababu jini huyo hawezi kuvumilia woga, lakini utoe kafara kuku mweusi mwenye umri wa mwaka mmoja na damu yake itatumika kumwita. Bakari alifanya maandalizi yote, akanunua kuku mweusi na kwenda msituni usiku wa manane kama alivyoelekezwa. Akiwa amezungukwa na ukimya wa kutisha, aliingia katikati ya msitu na kuchora duara kubwa ardhini kwa damu ya kuku huyo. Ndani ya duara hilo aliweka mishumaa minne na kuanza kurudia maneno aliyofundishwa na Hassan. Ewe mlinzi wa utajiri, na kuomba kwa jina la nguvu zisizoonekana, njoo uone hali yangu na unibadilishe milele. Baada ya kurudia maneno hayo mara tatu, upepo mkali ulianza kuvuma na hali ya baridi kali ikamwingia. Mishumaa ilizimika ghafla na giza zito likamzunguka. Ndani ya giza hilo, sauti nzito ya kuogofya ilisikika. Ni nani aliyethubutu kuniita? Bakari alitetemeka kwa hofu, lakini alijaribu kuzuia, akisema kwa sauti ya chini, ni mimi Bakari, ninahitaji msaada wako. Ghafla moshi mweusi ulianza kujikusanya katikati ya duara na kutoka humo jini mwenye mwili mkubwa, macho mekundu, mikono yenye kucha ndefu alitokea akimtazama Bakari kwa dharau, kisha akasema, msaada wangu si wa bure. Utajiri unahitaji gharama. Je, upo tayari? Bakari bila kufikiri mara mbili alikubali. Jini alitabasamu kwa tabasamu la kutisha na kusema, utafanikiwa Bakari, utakuwa tajiri zaidi ya unavyoweza kufikiria, lakini kila mwaka lazima uniletee roho ya mtu mmoja wa karibu nawe. Ukishindwa, nitakuja kuchukua roho yako na kila kitu ulichonacho. Bakari alihisi hofu kwa sekunde chache, lakini tamaa ya pesa ilimzidi nguvu. Alikubali masharti hayo na jini lilimpa pete ndogo ya dhahabu. Pete hii itakupa chochote unachotaka. Ukihitaji pesa, uitazame na kusema unachotaka, lakini kumbuka masharti yangu. Baada ya hayo, Bakari sasa akaingia katika maisha mengine. Ndani ya siku chache maisha ya Bakari yalibadilika. Alianza kupata pesa kwa njia zisizoeleweka. Alinunua nyumba kubwa, magari ya kifahari. Alijulikana kote kijijini kama mtu tajiri sana. Watu walimuona kama mfano wa mafanikio, lakini hakujua kilichokuwa kimefichwa nyuma ya maisha yake ya kifahari. Mwaka wa kwanza ulipokaribia kumalizika, Bakari alikumbuka masharti ya mkataba wake. Alijua kwamba lazima amtoe mtu mmoja wa karibu naye kama kafara kwa jini. Baada ya kufikiria sana, aliamua kumtoa jirani yake mzee ambaye alikuwa hawezi kufanya kazi na hakuwa na familia. Aliandaa kafara hiyo kwa siri na jini alilizika. Utajiri wake uliendelea kuongezeka, lakini kila alipokaribia mwaka mwingine, hofu ya kutimiza masharti ya jini ilimzidi nguvu. Mwaka wa tano ulipofika, Bakari alijikuta hana mtu wa kumtoa kafara. Watu wote waliomzunguka walikuwa tayari wamehisi kuwa kuna jambo la ajabu kwake. Hakuweza kuwalaghai tena, alikuwa na wasiwasi. Aliamua kuomba msamaha kwa jini na kuomba aondoe laana hiyo. Alirudi msituni na kumuita jini kwa mara nyingine, lakini safari hii jini hakuwa na huruma. Alitokea na ghadhabu na kusema, "Nilikuonya Bakari, sasa ni zamu yako." Moshi mweusi uligubika msitu mzima. Kilio cha Bakari kilisikika kwa mbali. Hakuna aliyemwona tena kijana huyo, na mali yake yote ilitoweka kama haikuwahi kuwepo. Kijijini, hadithi ya Bakari ilibaki kama onyo kwa wengine. Wazee waliwaambia vijana kamwe wasijaribu kutafuta utajiri kupitia njia za mkato. Walisema kwamba msitu wa Kizinga bado unahifadhi roho za watu waliopotea wakitafuta msaada kwa jini huyo, na usiku mara nyingine unaweza kusikia sauti kilio zikipaa hewani. Je, unataka mwendelezo wa simulizi hii ili tujue aliyemshawishi Bakari kuingia katika tamaa hii? Je, mwisho wake ulikuwa upi na kipi ambacho kiliendelea katika simulizi hii? Ama je, umeridhika na hapa tulipoishia? Komenti yako inaweza kanifanya niendelee sehemu inayofuata, ama nikuletee simulizi mpya tofauti na hii, kwa sababu hii tayari itakuwa imejitosheleza kwa mfuatiliaji wetu wa Simulizi Tube. Usisahau kusubscribe, like, share kwa wengine ili pia waweze kunufaika na simulizi hizi ambazo zimebeba mafunzo ambayo naamini kabisa linakuwa ni darasa tosha ambalo limebebwa na simulizi katika chaneli yako Simulizi Tube.